Hello guys, mambo vipi? Na tumaini mko vizuri. Karibuni sana katika channel yetu ya YouTube. Naitwa Teacher Kidaha. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali subscribe, like kisha comment kwenye comment section. Utaendelea kupata vipindi vingine vizuri zaidi. Leo tutazungumzia neno was au kiunganishi was. Was ni neno ambalo linatumika sana kuelezea matukio yaliyopita. Okay. Matukio ambayo yamepita lakini mara nyingi yamepita lakini yalikuwa katika hali ya mwendelezo au katika past continuous form. Okay. Kwamba ni matukio ambayo yamepita lakini yapo katika hali ya kuendelea. Was. Lakini pia inatumika kumaanisha umoja kwamba ni matukio ambayo yapo katika hali ya umoja au tunasema katika singular. Okay. Lakini pia ukiwa unazungumzia matukio ambayo yapo katika hali ya umoja kwa wakati uliopo, pengine unaoendelea, kinyume cha hapo wakati uliopita unaoendelea, basi itakuwa ni is, hiyo was. Okay. Kwa mfano tukiangalia sentensi ya kwanza kabisa huko juu kwamba he was fine, kwamba alikuwa, was, alikuwa. He kwa sababu ni wa kiume kwamba alikuwa vizuri, alikuwa vyema. He was fine, alikuwa vyema. Okay. She was fine kama ni wa kike. Mr. John was fine. Okay. Kwamba alikuwa vyema. They were not working. Hapa kuna they, maanake inayofuata ni were, kwa sababu they ni wingi, inaashiria wingi, kwamba ni sentensi ambayo ukiona ina they maanake ipo katika hali ya wingi, kwamba walikuwa, they were, kwamba walikuwa hawafanyi kazi, kwamba hawakuwa wanafanya kazi. Ni sahihi pia, sawa, kwamba they were not working, kwamba walikuwa hawafanyi kazi au hawakuwa wanafanya kazi, maanake walikuwa wametulia. Lakini pia hiyo were inaelezea pia matukio ambayo yamepita na yapo katika hali ya mwendelezo, na kinyume chake are ambayo ndio inakuwa inaelezea matukio ambayo yapo katika hali ya wingi kwa wakati uliopo unaoendelea au present continuous tense. Sawa? Ni rahisi sana. Kwamba John was present, kwamba John alikuwepo. John was not present au John was absent, kwamba John hakuwepo. Lakini hapa John alikuwepo, kwamba John was present. I was waiting for you. I was waiting for you. Sentensi ya nne, kwamba nilikuwa nakusubiria au nilikuwa nakusubiri. My daughter was not happy, kwamba binti yangu hakuwa na furaha. My daughter was not happy. Binti yangu hakuwa na furaha. We were watching together. We were. We, they, you. Zinaenda na were. We were watching together. Tulikuwa tunaangalia pamoja. Pengine ni mpira, movie na kadhalika. I was trying to call you. I was trying to call you. Nilikuwa najaribu au ninajaribu. Hapa nilikuwa ninajaribu. Hapa ilikuwa nilikuwa ninajaribu kukupigia. I was trying to call you. She was not reachable. Kwamba hakuwa anapatikana. Sasa ukipiga simu mtu akiwa hakuwa hapatikani, naambiwa the number you are calling is not reachable. Kwamba namba unayoipigia haipatikani. Ndio hivyo kwamba she was not reachable. Maanake huyu ni hakika alikuwa hapatikani. Okay. My wife was smiling. My wife was smiling. Mke wangu alikuwa anatabasamu. Smile maanake tabasamu. Kwa kuwa kuna was maanake alikuwa. Okay. Thank you guys for watching this video. Thank you so much. See you then. Bye bye.